Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.
Kanisa hili ambalo limesimama ni kanisa la Uamsho wa Makerubi. Tunapatikana pale ED na FD. Tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Huyu mwanadada tumjui kama kanisa, lakini ni wajibu kwetu kuzika mtu yoyote yule ambaye amekataliwa, na hatuji kwa ajili ya marehemu, kwa sababu huyu hajui chochote ambacho kinaendelea mahali hapa. Wanayesikia neno ni hao ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina budi ya kukataa kuzika mtu, na huwa nina encourage zaidi viongozi wa makanisa kwamba tujitahidi. Mtu anakula, wewe unakula sadaka yake kila siku, sehemu ya kumi unakula, wakati wa mwisho unamkataa. Mungu apendezwe na jambo hilo. Kama umemkataa mtu, mwambie mapema kwamba wewe usio kwetu. Lakini ikisoma katika tele maandiko matakatifu, wakati ambapo Anania na Safira walipokosa, Petro anasema kwamba tazama, ambao wanatoka kumzika mume wako, kumbe walikuwa ni Wakristo, ndio walienda kumzika Anania na Safira, na wote walikuwa ni wezi. Kwa upande wetu hatumjui, lakini ni jukumu la sisi kufanya injili kama vile maandiko inasema ya kwamba enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ombi letu kwa wanajamii, kikundi hichi akiongozwi tuna wana makerubi peke yake, kuna watu wa makanisa mbalimbali ambao tuko nao na tunahudumu na wao. Lakini kitu ambacho waga kinanifanya mimi nione kama aibu kwa taifa letu ama kwa kabila letu, nitasema maana mimi ni Mbembe, sitasema wengine. Tumeona misiba imekuwa kama always kitu cha kawaida. Watu tunazika, tunalia sasa hivi, lakini baadaye vituko ambavyo mtaenda kuvifanya. Sisi ni vijana, lakini kuna kauli ambazo Mungu ameziweka ndani mwetu zinaweza kuleta madhara. Kama wewe umetumia mvinyo, kaa nyuma. Lakini kwa sababu kuna methali yetu ya Kibembe inasema kwamba luu moteelo, fanya upendavyo kwa ndugu, aidha mke wa mtu mwingine, aidha mtoto kwa mtu mwingine, ikifika kwako utalia zaidi. So kwa vijana wenzetu, tuko bado vijana, hakuna ambaye amefikisha miaka 40 kwenda hapa. Ningetamani kwamba huyu mwanadada tuende tumzike kwa amani, maana inafika kwenye vijiji fulani, inafika wakati tunavunjika moyo, tunasema hapana, hii kazi Mungu, kwa nini hivi? Lakini tunashukuru kwa sababu tunapomwambia Mungu utusaidie kwa hili, tunaliona. Na tamani kusema haya kwa sababu huyu ambaye ametuacha bado ni kijana mwenzetu. Chukua nafasi ya mume wake, chukua nafasi ya pale ambapo alikuwa ameolewa, ujiweke nafasi yake. Na pia unapofanya vitu kama hivyo vituko, hautufanyie sisi kama kanisa, hapana. Maana mimi nakuja kuzika, naenda, unayemfanyia vurugu ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ole sana kwa taifa letu, aidha kabila letu. Tumeona misiba ni vitu vya kawaida, lakini tujue kwamba vitu vingine vinatokea sometimes tunamkosea Mungu katika kutokuheshimu mila na desturi zetu. Wanaokufa sana ni vijana, na vijana ndio tunafanya vurugu kwenye misiba, vijana ndio tunafanya vituko kwenye misiba, wazee wanabaki, na taifa la kesho ni mimi na wewe. Kumbe ningekuwa sampendo uliye mahali hapa, kuja mapema kwetu, tuambie asubuhi kabisa, njoo Utuambie kuna moja mbili. Hii ni kazi, hata kama nikiwa aidha, ukimkuta mtu yoyote yule, acha taarifa, tutakuja kufanya huduma hii. Hata kama ni saa 12 ya jioni tutazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ni kwamba uje mapema utupe taarifa, maana na sisi tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, na Mungu atubariki. Amen.
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.